Watu wanauliza haya maswali
Nani usicheke Joji,
Si ndio?
kwa sababu mkataba wake ni mdogo sana.
pressure ni kubwa sana.
Nakumbuka kwamba ni mwalimu ambaye amekuja, amepewa nafasi, ameenda pre-season vizuri. Tulimuuliza hapa George Ambangile, akatetea kweli kwa ukubwa
Jamani, bado tunarudi huko kufukuzwa baada ya mechi ya dabi.
Mi hilo la Zoran Maki sijui.
Hii pre-season nani hii game zinatoa pressure sana.
sana.
Na ukiangalia sio siri. Hamna kitu kimeuma Simba kama kufungwa na Yanga kwa mara ya pili mfululizo ujue. Baada ya mwanzo amekuja hapa tena amefungwa wakiwa na kikosi ambacho waliamini. Ujue Simba nasikia walikuwa wengi zaidi uwanjani kuliko Yanga. So confidence yao kidogo ilikuwa kubwa, kocha mpya, wachezaji wapya, alafu Yanga ametoka kufungwa wiki moja iliyopita.
Kwani
Simba walishinda.
Yanga ameonekana kama vile hana pumzi baada ya kukaa Kigamboni.
Yeah.
Kwa nini wanatufunga tena?
asa, unajua Edo, viongozi wako jukwani, wengine wako nyumbani kwenye TV, mpira ule wanauona kaa si tunauona, wanajua unauanalyze shida ya kocha pale labda ilikuwa wapi. Da, yani kwangu mimi nitaona aisee, kama yani atakuwa ameanza kuwa discussed, wanamzungumzia Zoran Maki kwa
Oho.
Moja ya malengo ambayo alikuwa amepewa ni kuchukua ngao ya jamii, limefutwa hilo.
hakuna divine right. Yeah, hakuna divine.
Tunaendelea na kituo kinachofuata
Yes, kuna malengo ambayo unatoa, lakini ukishakuwa kiongozi wa mpira ni kwamba hauchezi peke yako uwanjani.
Ila
Hakuna timu yenye divine right ya kutoa kila taji.
Ambangile bado hujazijua Simba na Yanga.
ila yes, ni uhalisia ila
Anazijua, ndio maana nasema yani kwenye kuzijua tunasema, na ndio maana lazima tukishasema tunazijua ni lazima tuanze sasa kuongea vitu ambavyo tusiwape tena sumu mashabiki kwamba hivi ndio way forward. Ni lazima nao wana demand. Nani ambaye amefanya usajili?
Na tuwe realistic. Hivi unampangiaje kocha malengo ya kuchukua ngao ya jamii? Hebu tuwe serious kidogo.
Unataka kushinda kila kitu.
Tuwe realistic bwana.
Come on, lazima tuwakuwa realistic.
Kweli unakaa unasema nakupangia katika malengo ama nakupangia chukua ngao ya jamii kweli?
Of course.
Mechi ya ufunguzi wa ligi kuu?
Sasa ndio Simba na Yanga zilivyo.
Hivi tuko serious kweli?
Hivi lini ndio tunasema ndio zilivyo, na I understand na kuelewa sana, na niko muda mrefu sana kwenye hii game.
Labda kwa sababu umecheza na Yanga.
No, niko mrefu sana kwenye hii game na najua viongozi wa hizi timu ambavyo mara nyingi huwa wana react, yani kidogo tu pressure ya mashabiki, ba wanafanya tu maamuzi kama hayo. Lakini ifike mahala na sisi ndio tuanze kubadilisha hiyo mindset. Haiko hivyo. Okay, unamfukuza Zoran, unaleta labda kocha mwingine, unasema target yetu ni kutoa ubingwa. Kuna timu 16 zinapigania, hauna divine right ya kusema mimi lazima nitoe ubingwa. Wakati huo pia unatoa yale manne back to back, sijui vipi. Kwa
Unajua Ambangile unazungumza ukweli lakini unazungumza mpira wa Ulaya.
Bana tuondoke huko.
kabisa.
Unatumia nguvu nyingi sana kuzungumza ukweli lakini wa mpira wa Ulaya.
Hivi lini nao watakuja kujiwajibisha?
Na anaongea vitu ambavyo vina akili kweli kweli
Kwa sababu
Lakini kwa mpira wa Ulaya.
Yeah.
kwa hapa nyumbani sasa.
hivi lini nao watakuja kujiwajibisha? Nani anayefanya footballing decision? Ina maana walikuwa wanakaa wanashindwa kujua kwamba Simba halina natural defensive midfielder.
Unajua George, tatizo kubwa la mpira wetu, asiposhinda Simba, atakayeshinda Yanga atatusumbua. Hivi unafikiri Simba kwa mfungwa hizo 2-1 na Azam na EF, kwani ingesumbua?
Yaani mfano leo Simba acheza na Namungo kwenye mechi ya ngao ya jamii.
Yaani tungekuwa tuna options nyingine. Tungekuwa tuna options nyingine za mtu mwingine kuwa bingwa, lakini atakuwa Yanga.
Na kibaya zaidi katika hizi timu mbili, katika kocha ambaye anakuwa anakalia kutikavu kweli kweli ni yule ambaye angalau alimweka hata mchezaji mmoja wa kwake. Sasa mimi namtaka huyu akaletewa. Sasa
Yeye
si
nini? Mbona alitaka defensive midfielder hajaletewa?
Hatujamaliza. Bwana Dejan bwana tumemwona mara ya pili jamani.
Momo njoo.
Momo aje mapema hivi.
Lakini jamani, mchezaji mbona sio mbaya? Mimi sijaona.
Mimi sijasema mbaya. Ndio maana nimesema tumemwona mechi nyingine ya pili, lakini kwa dakika chache.
Mimi sijaona.
Kwa dakika chache. Tunataka tumuone akianza pengine. Yaani anaanza game.
Anaanza. Yeah, hiyo anaanza, lakini vile vile anapoteza nafasi.
Tumuone kwa dakika za kutosha. Kakosa nafasi.
Umeelewa? Yaani hajakaa kwenye hiyo position ya kusema labda amepata mpira kama vile Mayele alafu kalibutua jukwaani. Yaani mimi ninachotaka yule jamaa nimemuona, sijaona ubaya wake mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah, anahitaji muda zaidi, anahitaji kukaa na timu, anahitaji kutengenezewa nafasi akose yeye.
Hata mimi.
Yeah.
Ndio tuseme bwana huyu jamaa mbaya. Watu wana nani tu, wanamwandama labda kwa sababu ya nani yake, appearance, ndio labda tuseme mzungu katika
Watu wana expect a lot kutoka kwake kwa
Sasa
kwake.
sababu ni striker wa kutoka Ulaya.
kwa nini kitu tunachokiongea hapa? Kwa nini kitu tunachokiongea hapa kwa Dejan, kwa nini akiapply kwa Zoran?
Yes, exactly.
Yaani kwa nini akiapply kwa Zoran, kina apply kwa Dejan? Zoran tumemwona hii mechi yake ya ngapi?
Kwamba tunahitaji kumuona zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa hiko unachosema,
Na Dejan pia si amehusika katika mechi ambayo Simba amefungwa na Yanga au?
kwani kuna kitu chochote ambacho tumekukatalia Mbangila?
Uko sahihi kwa upande wako.
Yaani huko sahihi.
Bwana, sawa sawa. Bwana, tulifunge hili maana tumezungumzia dabi sana. Bila shaka tumetii kiu yako. Tumekata kiu yako. Lakini ligi kuu inaanza leo rasmi tarehe 15 bwana.
Kabisa. Ya, na Ihefu wao watafungua pazia.
Fresh ndugu zangu, hamjashuka wakina Kifaru, Masau, Prisons, hakuna aliyeshuka. Haya, tuanze upya.
Kwa kila kitu kimefutwa, tunaanza upya.
Tunaanza upya, hatutaki visingizio tena. Hatutaki tena, anataka mniombee, mnajua hali yetu sio. Hatutaki hiyo kitu bwana. Au vipi bwana Nasiri? Watu waanze upya ndugu zako hao.
Kwa hivyo mechi mbili leo kama ulivyosema, lakini kesho pia zitapigwa mechi tatu. Singida Big Stars wataingia dimbani dhidi ya Tanzania Prisons. Police Tanzania watawakaribisha Young Africans.
Africans.
Kwa Yanga watacheza kesho.
Yeah.
Yeah.
Okay, wakati huo ugenini
Wanacheza nyumbani? Wapi? Maana polisi uwanja si ulikataliwa.
Arusha walisema wanahamia Sheikh Amri Abeid pale Kaluta.
Wanacheza Sheikh Amri Abeid.
Dodoma Jiji watakipiga na Mbeya City. Hizo ni mechi tatu za kesho Arusha hapo,
Na Dodoma pia watacheza katika uwanja wa Liti pale Singida.
kwa sababu Jamhuri pale kumepigwa kufuli.
Kwa hiyo Singida unatumika leo, alafu na kesho pia utatumika.
Alafu baada ya mwezi
Tunarudi kule kule ambako tulikuwa tunazungumza kwamba tutakiona kiwanja cha Liti kitakuwaje.
Utakiona.
Kidogo.
Basi usijali wewe tiririka tu, wewe tiririka tu.
Nataka neme kidogo na amna nani yao ile nini nini ile ya amna sasa hivi ile at least ile ya kukatwa ile.
nini?
Nimefikiwa ipo utakatwa tu anytime.
Wewe ipo.
Nne zikiisha
Basi mimi niwaache niulize swali moja.
Yaani una
unatuacha.
Mkisikia New Kigamboni City Project mnakumbuka nini?
Tunafikiria
Ndani kabisa.
ndio maana tunasema dalali mwanamke project kule Abdi Banda
Kapiga goli jana.
kaweka
Goli la ushindi.
Zidi ya Orlando.
Dakika 94.
dhidi ya Orlando. Ibona hii twenzetu mzee wangu.
Kabisa. Ndani sana hii. Hii inatoka hapa juu hii. Ukisikia sehemu moja tumetoa Sports Arena.
Hauwezi kupata popote.
Au usikie popote hii, hawana. Watu hawana hii. Imepita miaka 21. Yanga ndo kafanya comeback ya ushindi jana dhidi ya Simba wewe.
Unasemaje wewe?
Uko wapi wewe?
Unasemaje?
Watu hawana hii.
Hey,
Nadhani sana ndo tumewapa hii leo.
miaka 21.
21 Yanga anafanya comeback dhidi ya Simba ya ushindi, sio ya draw.
Si washafanya hizi.
Comeback, yani kwamba ametanguliwa Yanga afu wachomoe na ongeze kamba ya pili.
Hizi draw tumezizoea, kuna mbili mbili huko, kuna ngapi ngapi huko.
Achana hizi, acha 2-2, 3-3, achana na mpaka Dakota anazimia 3-3. Achana nayo. Ndio miaka 21 nikikwambia.
Ile ya mwisho ilikuwaje?
Mara mwisho Yanga anamfunga Simba kwa comeback mwaka 2001. Simba anatangulia.
Hivyo 2001 mpaka 2022 ni miaka 21 tunafikia.
Wewe sema si hawa ni watu hawana, sio ile toka hapa ndio utasikia wewe, baada ya kutoka hapa ndio utasikia kwa watu utambizana. Steven Mapunda Garincha. Kama dakika zile za Sako zile, anaingia kambani, shamba la bibi pale. Uhuru pale stadium. Afu Lunyamila anawarejesha wana Jangwani.
Imo.
Dakika ya 80 kama alivyofanya Mayele
Bwana.
almarhum Ali Yusuf Tigana atia kamba ya pili.
Marehemu.
Yes! Dakika 80 shekhe nakupa kama juzi alifanya Mayele. Dakika 80 Tigana atia kamba ya pili.
Bwana. Do.
Walifanya wapi hiyo comeback? Kwenye ngao. Kama alivyofanya juzi Mayele.
Oh. Copy and paste.
Baada ya miaka 21 anakuja mtoto mwenye akili. Sio, umeelewa?
Mtoto mwenye akili.
Nikisema Fiston, Kifaransa ni mtoto kipenzi mwenye akili Edo Kumwembe.
Ndo maana Fiston.
Mayele sasa ndio kwa Mayele ni akili. Fiston ni mtoto kipenzi. Anakuja kufanya comeback baada ya miaka 21 iliyofanywa na ami zake. Wenyewe Unguja nakwambia ami. Maana baba zake. Baba zake akina Lunyamila wale.
Ahmed, nilikwambia tumuulize huyu amezaliwa wapi, amekulia wapi.
Wala kumfitinisha. Wala kumfitinisha ile. Mimi nasema wewe. Dakika ile ile dakika 80 kama ya almarhum Yusuf Tigana ndio Mayele atia kamba ya pili. Dakika ile ile ya Mapunda Garincha Sako ndo hapa Simba goli la kutangulia. Muda ule ule Alichomoa Lunyamila ndio Mayele naye alisawazisha.
Haiwezekani.
Alisema wewe sio baba na miaka 21 hii mambo yamefuatana wewe.
Mambo yanatokea.
Sasa usiniulize ilikuwaje.
Wewe umezitoa wapi?
Usiniulize ilikuwaje wewe, juzi nimepita pale nikaona ng'ombe wawili wamechinjwa.
Ilikuwaje?
Mmoja mweupe mwingine mweusi. Yule ng'ombe kuchinjwa tukapewa vichwa tunywe supu. Ulimi mbili hazionekani. Ndimi mbili za ng'ombe hazionekani, ndimi.
Wapi?
Wewe kwa ndio kwa
Yaani kuna jamaa wamechinja ng'ombe wawili kabla ya ile mechi.
wawili kabla ya game. Mweusi na mweupe.
Ila ulimi
Vile vichwa kwa vijana wapike supu, vichwa vile vya ng'ombe. Lakini kila kisa cha ulimi hauoni.
hawauoni.
Uko wapi wewe? Watu fungu, watu wanakupiga kwa aina tatu, watu wanakupiga kwa ushindi wa aina tatu wanakupiga. Kwanza wanakupiga kwa quality, wanakupiga kwa inaitwa nini ziada.
Ziada.
Milioni 700 iliyoko mezani.
Aya.
Uko wapi wewe? Ziada hiyo wewe. Alafu ya tatu wanakupiga, unakutana na wazee tu wadhalili na makanzu makanzu nini vikofia vibaya vibaya nini.
Milioni 700.
Mimi nakwambia toke mtu hapa.
Hiyo ndio ya tatu hiyo.
Wanataka kunitia shoti kwa Mungu.
Ng'ombe wangapi hao?
Bwana.
Mweusi na nani?
Mweupe.
Ulimi haonekani, si nikupe kazi ya ulimi. Wataalamu wanajua kuna mubini 7 kwenye Yasini. Nimeondoka.
Momo, tunajua umezaliwa Kariakoo.
Ah!
Bao